Sasa huku kwenye tela mtoto wa kike ndo anajua amemfungia ule kadogo huku chini. Akafungua hiyo achi dogo akapanda ili waangalie ni nini, maana hata hivyo wote hawajui. Basi ngoma hiyo wakaanza kagua, wakati mzee anatembea taratibu tu kuongoza farasi. Kucheki kweli mtoto wa kike namna hii, aya anagundua kwamba ni nini? Ni dhahabu. Maona na mambo haya, dhahabu.
That's mine.
Dogo anasema kwamba hizi ni zangu, lakini bibi alipoona ni dhahabu, na yeye hujua kwamba dhahabu ni balaa. Akachukua moja akampa bwana mdogo ule, alafu akimtaka aye kwamba sasa jiandae. Jiandae na nini? Akakakamata tupa nje ya tela huko. Dogo amepewa moja na amekokota vifurushi vyote, lakini kapewa ka sarafu kamoja ka dhahabu, alafu katupwa nje ya tela huko. Safari ikaendelea, maana kwamba bibi ameamua kuchukua vigunia vyote viwili. Uhakika wa maisha. Ghafla farasi walisimama, akajiuliza ni nini, lakini kiukweli kwamba baba yake alikuwa amesimamisha farasi kwa sababu anaangalia nyuma, kwa sababu anajua kuna dhahabu za watu.
We can go around it.
Tunaweza tukazunguka. Mzee akasema hapana, wacha tuzunguke.
We can go around it.
We turn around.
Anaambia tunageuza. Alienda kuchungulia kule, akaona vichwa vinapanda kule, akajua ili ni balaa tayari. Wajamaa wanakuja sasa. Mzee naye anashangaa, lakini hakuna mtu asiyojua kina Shuga alichokifanya. Alishusha vile vifurushi vya dhahabu haraka haraka, aye na kwenda navyo kwenye pori. Ni vizito eti anaburuza, dhahabu ni nyingi. Lakini bwana mdogo naye alikuwa anafuatilia. Baada ya kutupwa njiani na sarafu moja, naye akawa anafuata, akaona bibie ameenda kwenye shina la mti, basi akawa anachimbia, anaficha kwenye shina la mti, umeona? Akazichimbia pale vile vimfuko viwili, akafukia fukia na majani juu. Dogo anaona. Kwa hiyo naye akajua mahali bingo ipo, alafu akarudi mbio mbio sasa kule kwa baba yake kwenye ile wagon ambayo ndio imesimama. Akakausha hapa, jamaa wamekwisha fika. Wanafuatilia, unajua hawana farasi. Kwa hiyo wao wanakujaga tu mdogo mdogo. Karudi huko mbele mbio mbio, amuone baba yake. Anamuita baba yake amuone. Father, father.